What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for continuous support. Yes, and good people, we are here in Busia. We are working on this perfect 3-bedroom house. Our 3-bedroom house is almost shocking everyone around because the way we are building it, I always say that my houses are always unique. We build a house looking at everything, and even this one has shocked our client. Kukuja apate, unajua alikuwa ametoka siku moja mbili, kukuja akapata tumemwekea madirisha zile zikamshtua kidogo. So we are contemplating on how to reduce them, but we will also be depending on your comments, what you think about the windows. You know, this is the first thing that is happening around here, specifically watu wa Busia watakuambia hii ni mambo wanaisikia kwa mara ya kwanza, kwa sababu madirisha tumeweka kwa hii nyumba ni ajabu. It's an amazing 3-bedroom house, and I will tell you, to build this house in this county you need approximately 900,000. Utajenga nyumba yako mpaka wall plate. Sawa sawa. In my next video, once we are done, tumefanya wall plate, I'll be giving you breakdown of what we have used, but I can just say you need 1200 stones for outer wall, and then bricks you need around 6,000 pieces, and then foundation stones, sorry, simiti 150 bags. I want to go around the house. I give you a tour. You see how unique our house is. This house is really amazing. Ukiangalia, najua pia wewe utafurahishwa mahali huko, and you will consider our workmanship maybe for your project. And my number is 0790 93 28 78. Come with me, I give you a tour of the house. You see the planning, you see the big windows that have shocked our client mpaka na contemplate tuzipunguze. And I always tell people that I'm always flexible. Ukiniambia punguza, I will probably reduce, si ati ninakata, but huwa napeana tu hizi dirisha kubwa ndio zisaidie mtu nyumba yako kuwa maridadi, nyumba yako kuwa modern, nyumba yako kuwa unique. Each and every day for me, I always struggle to ensure that I give you a unique house. Nyumba yenye tukikujengea kwa village, everyone can come, and my client in Kitale will tell you, nyumba ziko Kitale zimejengwa, but when we were doing his house, people were just coming to see how we have done that work. And to me, I always say that is a plus. That is what should happen. Usijenge tu nyumba yako na any fundi. Build your house with us. Isaac Insights team. It's a big team. We do your house from foundation to wall plate. We do your roof. We do madirisha tunachoma. Even our client, I was just talking to her and I was telling her that, hey, listen, these windows are big. I have given you window quotation. You bring me those materials na nilete fundi achome hiyo madirisha, alafu utaniambia kama ni kubwa ama ndogo. Sawa sawa. So come with me, let's walk around. This is our house. Watu wao wanauliza how many courses? It's 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ndio niweke lintel. Sasa wewe ukiwa na nini, si mwenyewe unaweza anza kujijibu hizi maswali. Sawa sawa. But one thing that I can tell you, hata ukionyesha fundi wako hii nyumba, yeye ataona, you know, let me tell you the secret about this construction. Fundis always find a way to cut cost so that they can be seen, yani wakiangalia waone labor yao. For example, I have one of my friends. One day, one time, he was planning to do his house, and I was telling him that since you are my friend, mimi nyumba ya 3 bedroom na charge this amount, but since you are my friend, I will do it at this price. But yeye akapata different fundi, akamwambia different price, na huyo fundi akajenga mawe 9 na mimi najenga mawe 11. Sasa ile nyumba yake ukienda inakaa mushroom. Sawa sawa. But I don't have such a friend, mwana. It is just one of you, one of my subscribers who happened to mess up Her house because of hiyo difference. Unajua mimi nikikwambia nyumba ya 3 bedroom najenga na 150K, wewe unakaa hivi unaona, ah, 150 ni mingi, umepata mtu wa 140. That 10,000 can cost you, because look at our foundation, how we do it. Look at our wall, and then after wall plate tena tunajenga huko juu. Wewe ukienda mtu akupatie good deal na aweke mawe mbili, unaona sisi hapo ni nne, yeye aweke mawe mbili, unajua amesave hapo kwa hizo mbili na amesave huko juu pia kwa zile mbili. But mwisho wa siku nani anaumia? Si mimi, ni wewe tu utakuja kuumia, because nyumba yako itakunywa maji, itafanya nini, na itakuwa in good condition. Sawa sawa. So this is our house, very amazing. Foundation done perfectly, walling again done perfectly. My team is heading to Bomet. Watu wa Bomet, we are coming. Tutakuwa tunafika hapo Litein, tuingie sasa Bomet County, tuende mahali wanaita inaitwa sijui Koiwa or something, but we are coming. So be on standby kupata our services, and we will be doing it the best way that we can, so that when we leave that place, everyone remain shocked. Sawa sawa. So this is our house. Let me come in. Mnaona hiyo front. Ona foundation. Tunakutengenezea nyumba, foundation yako inakuwa mzuri. And then you come in, we have a veranda here. This is our veranda. Look at it. Look at it. This is our veranda. And then tuko hapa, tunaingia hapa. We have another open veranda here. So this is our house. Itakuwa na L hapa. And then you come here, unaona hapa inasema aje. This is our amazing sitting room. This is our sitting room. Ukiangalia ndio hiyo hapo mzuri. This is our sitting room. Ukiona very spacious, of course. And then we have this big window. This is a window that, nani mtangoja kidogo. This is a window that has shocked our client, but hey, listen, my dear client, hii window ina serve hii sitting room. Kwanza ikianza kutengenezwa kanaanza kureduce kidogo kidogo, so I see ati inakuanga hivyo to the end. But look, if it is serving this sitting room, then it means it is perfect for this room. And then we have this one. This is our dining. Our dining iko hapa pia with the two big windows, zitusaidie tu kupata lighting kwa nyumba vizuri, sawa sawa. And then we have our serving window here. Of course, that is our kitchen. Our kitchen iko hapo na iko na pantry pale. Maybe let me go in niwaonyeshe tu. You come here, we have this free space, free space. And then tunaingia hapa kwa kitchen. Kitchen yetu iko hapa, very nice, with also a big window. Unaona hiyo dirisha. And then we have our rear porch here. Mmenifungia njia leo. Let me show our people what we are doing here. We have this rear porch. But please listen, some of the things that I would like you to know is that I can't impose anything on you. Sawa sawa. For example, when it comes to windows, sisi tunachoma dirisha yenye wewe unataka. Sisi hatukupatii yenye sisi tunataka. We can only advise, but you make the decision. That's our pantry, as you can see, ndio inatengenezwa hapo. We come back to this passage, twende kwa master bedroom direct. Tuingie hapa. This is our master bedroom. Again with the other two big windows. We'll be adding one stone here, jiwe moja hapo, alafu ingine hapo. Though our client was of the idea that we reduce it zitoshane kama zile za one bedroom yenye tunafanya kule nini kwanza kale ile ndogo ile yenye nilisema 1.8 up to wall plate. But I was telling her, hey, listen, tukifanya hii nyumba time tutaimaliza, these windows zitakuwa, you see, you have a spacious master bedroom. If you have a spacious master bedroom, wewe utoshane na mtu ako na nyumba yenye master bedroom yake ni ndogo, Ati kitanda lazima ikuwe wall, ati ikuwe kwa wall ama huku ikuwe kwa wall. Hii ni bedroom yenye unaweka kitanda yako katikati so that you can alight from any side. Unaweza shukia pande ile ama ushukie pande hii. Alafu on this other side pia si ati lazima nini yako ifike kwa ukuta. Hizo ni nyumba za kitambo kidogo. So we always try. And in every of my video, I always advise people that, hey, listen, in any house, just ensure that you have a spacious master bedroom and a spacious sitting room. Hizo vitu zingine ni vitu za dunia, lakini sitting room na master na kitchen, very important. Lazima zikuwe spacious hivi so that you also feel how rich people feel out there, where you can wake up. Unajua sisi wengine like me, my house at home ni ile ya lazima mama apande kwanza ndio naweza lala. Sasa siwezi lala tu, ukilala mapema, let's say umeenda nyumbani umechoka na unalala, lazima utaamshwa apita enda lala. But when you have your own house and imefanywa na mimi tu mwenye naamshwaga, unahakikisha nimeweka huku so that when you are sleeping on this side, your partner can also come in from the other side bila kukusumbua. We call it peace of mind. So spacious master bedroom is very important. Also the planning of that master bedroom is very important. You see our house here, tuko na washroom hapa spacious, tutaipanga vizuri, tuweke shower, tuweke washroom na tuweke ile wanaita kwa lugha yetu ya kule nyumbani hand wash, ile ya kusugua meno asubuhi and so sawa sawa. So our master bedroom very spacious with the shocking windows. These windows have never been seen on this side of the world. Nasema huku kwenye tuko kwenu kama iko kubali, but we will be doing what our client want. Akiamua tuzipunguze hata to 5 to 5 feet, I think we'll be doing so. But considering the size of this house, the only kupunguza yenye naweza advise ni maybe tuongeze jiwe moja hapa, tuongeze tu jiwe moja, jiwe moja. But ukisema uongeze jiwe mbili, alafu huku uongeze another jiwe, alafu huku another jiwe, because your window need to be proportionate na ile wall. Mtu akikaa hivi asione ni kama imeenda side moja. That is what we'll be doing. Whatever our clients say, my client's wish is always my command. Sawa sawa. And probably that's what we'll be doing here. But if I were to build my house today again, I'll still do these big windows, because hizi sasa ukiweka curtain yenye ina run wall to wall, ukifungua upepo inaingia kwa hiyo nyumba, inakuwa tamu zaidi. Sawa sawa. You come on this side, we have these bedrooms ziko hapa. Tuko na bedroom hapa. This is bedroom one. Of course, common washroom is here. And then we have bedroom two. So this is a 3-bedroom house on this side of the world. Let me also repeat about the cost. The cost of any house depend with the size of that house. And if we are saying so, we are saying that I always say for a standard 3-bedroom house, how much we always charge for labor. But it always change. It always change depending on the size of that house, land topography, and all work involved. Sawa sawa. Kwa sababu unaweza enda mahali you are building kwa mteremko, inamaanisha foundation inataka nini attention, kila kitu inataka attention. So all that lazima tuweke, na pia location, because if you are building here in Busia, you know building in Busia, nyumbani ni hapa tu. Sisi kwetu kukuja hapa, I think it's 150 or 200 shillings kukuja hapa. It's very different na mahali tunatumia 2500 kwenda kwa site. I understand someone will say that si fare mnajilipia wenyewe, but I want you, you are a human being, and I want to ask you a question. For example, I charge you, let's say, let me charge you 50,000 kujenga nyumba yako, from kujenga nyumba yako or any work that you are giving me. Now you are like, let's say Malindi, let me use Malindi.
From home to Mombasa, we are paying 3500, right? 3500. Yeah. And then from Mombasa to Malindi, you are paying approximately 1000. Na pia kuna pikipiki kwenda kwa site maybe 200 or 300. So you see 3500 plus 1000 inaingia 4500 plus 500 plus 200 inaingia 4700, si ndio? So let's say hiyo ni kama 5000. I'm bringing six fundis wanakuja huko. Nitakupigia simu please. Aya, tunaenda. Let's go, let's go. Acha niwapatie, nawapatia tu hesabu. So we are saying it's like kila mtu namlipia transport ya 5000, right? Kukuja kwa site yako, ama tuseme kila mtu anajilipia transport ya 5000. So kwenda na kurudi inamaanisha tuna multiply na 2, inakuja 10,000 Kenya shillings, si ndio? So 10,000, you can imagine kama transport ya mtu itakuwa 10,000, anakuja kufanya kazi 14 days. Let's say it's 14 days. 14 times 14 times, let's say, 1500, so 21,000, si ndio? So out of 21,000 anafanya nini? Out of 21,000 ata amelipa transport ya 10,000 na amekaa huko all that time. These people have families, so that is why the price always change depending on location. Sawa sawa, kwa sababu ukimuhesabia at 14,000, let's say ni fundi na unamuhesabia yeye akipiga hesabu yake, watu wananipigia simu hapa na wanajua tu nikikata simu na kuanga busy because there are people I'm working with. Now 11,000, huyu mtu ni kama alikuwa anafanyia kwa siku pesa ngapi? Wacha ni divide hii so that tuone amefanya 14 days, ni kama anafanya kazi na 700 kwa siku. So huwa tunalemewa. Fundi anakuambia sasa mimi nitoke hapa niende kule mbali nifanyie 700. That's why sometimes I always tell people that the cost or labor cost will probably depend also with your location, kwa sababu venye tunasafirisha watu ndio tunataka tu mwisho wa siku tufanye nini tu, venye tunasafirisha watu ndio tunataka mwisho wa siku tunaweza kukaa hivi na tunasema yes, walienda kazi na at least wamepata kitu kidogo. Sawa sawa. Good people, we are working here. It's an amazing job, as you can see, very clean. Kila kitu inaingiana venye inafaa. Ukiangalia hapa madirisha, sisi tukikuja kwako tutaziweka mara ya kwanza, ukishatingika ndio tunapunguza, lakini tunajua value of big windows, though sometimes zinakuanga tricky kidogo kwa some clients, but our client here tried to explain and I'm glad that she agreed with that idea ya kuwa na big windows here. Hiyo ya sitting room, hiyo ya bedroom ndio tutapunguza tu kidogo. Kufikia hapo, mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki, Mungu abariki familia zenu. Ukiwa unajipanga kujenga nyumba yako, always ensure that you do it right from foundation to wall plate and then even roof, alafu hizo vitu zingine. Ukifanya nyumba yako vizuri, hautakuwa na regrets at the end of the day. Kufikia hapo, mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki, Mungu awabariki familia zenu. Thank you, God bless you.